KTN News.
Naye mgombea mwenza wa urais wa chama cha UDA Rigathi Gachagua alilazimika kutamatisha mkutano wa kampeni katika eneo la Mutuati, kaunti ya Meru, baada ya vikundi vya wapinzani kuanza kurusha mawe. Hata hivyo, Rigathi aliandamana na seneta wa Meru Mithika Linturi pamoja na viongozi wengine katika eneo hilo waliendelea na kampeni zao katika sehemu zingine za Meru kwa amani, huku wakikashifu tendo hilo. Haya yanajiri huku waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i akitoa onyo kali kwa wote ambao wanahusika katika kuvuruga amani hapa nchini. Mwanahabari wetu Kimani Githuku ana taarifa hiyo kwa kina.
Kampeni za muungano wa Kenya Kwanza katika eneo la Mutuati, Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru zililazimika kutamatishwa baada ya kundi la vijana wanaodaiwa kumuunga mkono Julius Taitumu anayewania kiti cha ubunge cha Igembe Kaskazini kupitia chama cha UDA na wale wanaodaiwa kumuunga mkono mbunge Maoka Maore wa Jubilee kukabiliana kwa kurusha mawe. Mgombea mwenza wa chama cha UDA Rigathi Gachagua, seneta wa Meru Mithika Linturi pamoja na viongozi wengine walikimbilia usalama wao, japo waliendelea na kampeni zao katika maeneo mengine ambapo walikashifu vikali tendo hilo.
Kule Mutuati na tuka mkutano mzuri, mkutano kubwa, lakini sababu ya kiongozi mbaya na mchezo wake wa kutoamini na kudhamini wananchi na raia, akaleta vurugu na kurusha mawe, na nataka kuambia Mheshimiwa Maoka Maore, aibu kwako.
Uhuru Kenyatta, umeumiza watu ya Mount Kenya. Tulikuchagua, tulikupenda. Kazi ya miraa hapa imeharibika. Ulikataa kutafutia sisi soko, ukaenda kucheza rege na mzee kitendawili.
Huku haya yakijiri, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amewarai wanasiasa kuhakikisha wanafanya kampeni za amani, huku akitoa onyo kali kwa wote wanaopanga kuvuruga mikutano ya wapinzani wao.
We urge all political players, all our brothers and sisters who are interested in elective offices, to conduct themselves lawfully. They should not be tempted by anything to resort to either reviving or trying to create gangs to intimidate opponents or to try to interfere with the electoral process. We are alert across the board
Matiang'i vilevile amesema kwamba serikali imeweka mikakati ya kutosha ya kuimarisha usalama kote nchini huku uchaguzi mkuu unapowadia.
because all Kenyans would like to have very peaceful elections, and that's what we are all looking forward to, and that's what we are all working for. We will be merciless, we will be ruthless if we detect any activity that is akin to trying to resuscitate, create, or revive any form of gang activity.
Aidha, aliwarai wanasiasa kuwaheshimu maafisa wa usalama huku wanapoendelea na majukumu ya kuwalinda Wakenya. Kimani Githuku, KTN News.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.